Runinga Citizen, Mombasa.
Na tukirejelea siasa ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka wakazi wa Mlima Kenya kurudisha mkono katika uchaguzi huu, akisema alimuunga mkono marehemu Mwai Kibaki mwaka 2002 pamoja na maridhiano yake na Rais Uhuru Kenyatta. Odinga amesema ana nafasi maalum ya wenyeji wa Mlima Kenya katika serikali yake. Stephen Letoo ana taarifa hiyo kwa kina.
Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga alipokelewa kwa mbwembwe katika safari yake ya Mlima Kenya alipozuru maeneo kadhaa ya kaunti ya Nyeri. Odinga akiwataka wakazi wa hapa kurudisha mkono, kwani alihusika pakubwa katika ushindi wa Rais Mwai Kibaki katika uchaguzi wa mwaka wa 2002.
Kumbe nilikuwa nafanya kampeni pembe zote za Kenya kwa kutumia Kibaki mpaka tukashinda uchaguzi hiyo, sio?
Odinga amesema walipounda serikali na Kibaki alitumia wizara yake ya barabara na ujenzi kuboresha miundo msingi eneo la kati.
Hata mikono ya kinara wangu imezoea hii kazi ya kuendesha gari la Kenya. Tafadhali tunamuomba kwa unyenyekevu, patieni sisi kasi tunyoroshe hii nchi.
Nataka nyinyi hapa watu wa Nyeri, nyinyi ndio mtashikwa katika back yetu, sawa sawa? Back yetu, sawa sawa?
Odinga amesema iwapo atachukua hatamu za uongozi ataboresha kilimo na biashara ndogo ndogo ili kuinua uchumi wa eneo la Mlima Kenya.
Ati wakulima watapata afueni, wakulima ya majani chai, wakulima ya kahawa, avocado na kadhalika.
Viongozi walioandamana naye wakiwataka wananchi hapa wampigie kura Odinga, wakisema ndiye kiongozi bora zaidi kushika usukani.
Kupiga kofi president ambaye ako kwa kiti, na jameni wewe ti atakukanyanga uishe. Netuge nitwaregana na andu a makasiriko.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sisi watu ya Nyeri tumekuwa jeshi ya Uhuru Kenyatta, si ndio? Kutoka tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa jeshi ya nani? Jeshi ya nani?
Nayo nchi haiwezi kuwa na mapresident wangapi? Inaweza kuwa na president na mdogo wake. Ukiitwa deputy itika, na kama hutaki kuwa deputy gojea siku yako upewe nini?
Kofi kwa baba na mama.
Kinara wa Azimio Raila Odinga ameanzisha kampeni ya siku 3 katika eneo la Mlima Kenya, na huku ikiwa imesalia siku 35 kabla ya mchuano ya Ikulu, Odinga anawataka wenyeji wa mlima kumpigia kura kwa wingi ili kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Odinga amesema katika mwaka wa 2002 alisema Kibaki tosha, hivyo basi mlima unafaa kurudisha mkono. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.
Na